Ndani anapata nguvu zaidi. So yule mtu wa ndani ambaye anafanya kazi na Roho Mtakatifu akikuwa strong, huyu wa nje hata hana kazi nyingi za kufanya, kwa sababu injini ikikosa oil, hiyo injini inanoki. So injini ya ndani ikiwa iko na oil ya kutosha, oil ni mafuta, mafuta ya kutosha, huyu wa nje basi kazi yake inakuwa kidogo, kwa sababu mamlaka yako ndani, amri ya kupitisha chochote inatoka ndani. So yule mtu wa ndani anaponawiri, kunenepa na kuwa na misuli ya kutosha, kuwa na macho ya kuona mbali, masikio ya kusikia sauti ya Mungu na kuielewa, then unakuwa strong spiritually. Amen. Ndio maana kuna kufunga na kwa kusali. Tukaambiwa mapepo mengine, nguvu zingine za kichawi hazitaweza kuondoka ila kwa njia ya kuomba na kufunga. Kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo mpaka tupitie kuomba na kufunga ndio tukaweze kufaulu. Amen. So usishindwe kufunga, na tukifunga hivyo, tukikuja hapa Wednesday tunakuwa na ibada ambayo ni ya nguvu. Juzi tumetembelewa na wageni kutoka sehemu za mbali, kawa na wakati wao. So imagine mgeni anakuja kutoka all the way mbali, anakuja anakuta hata hakuna mwenyeji hata mmoja. Anyway, wenyeji walikuwa na waliwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kwa ibada wageni ndio ni kama ndio wamejaa. So Bwana atusaidie tuweze kupatikana Wednesday. Hii kuweka ibada Wednesday, tunataka kumaliza roho ya dini kabisa. Tunataka kuvunja maombi ya Jumapili tu Jumapili. Na nimewaambia hii siku ya Jumapili ilifanya kupitishwa tu. Si Kiswahili ni Jumapili. Na Mungu aliumba nchi na mbingu kwa siku ngapi? Aliumba kila kitu kwa siku ngapi? Siku 7 na 6 days. Na ya saba akapumzika. So ya saba ni lini? Si ni Saturday? Eh? Ya saba ni Saturday. Kwa hivyo ikiwa siku ya saba ni Saturday, leo ni siku ya kwanza ya wiki according to God's calendar. Lakini inaitwa Jumapili. Inaitwa because inaenda na kalenda ya dunia. So initially, according to God's calendar, today is the first day of the week. So kama ni kwenda kazi, watu wanafaa kuanza kwenda kazi leo. Leo watu wanafaa kwenda kazini. Jana ndio punda alikuwa hawezi fanya chochote. Punda hata nani. Hiyo sheria ya Sabato inasema hivyo. Hata sidhani kama anaruhusiwa kupika pia. Hawaruhusiwi kupika. Mnapika Friday, chakula ilale ikiwa imepikwa. Kama ni juice inatengenezwa Friday. Siku ya kesho mkiamuka ni wewe tu na Mungu. Ni kupumzika na Mungu tu, mpumzike katika kanisa, mpumzike mkiimba, mkisifu tu. Leo ni siku ya kazi. Kwa hivyo ukimwambia msabato aje kazi jana, mnakosana. Leo kuna mwenye ameitiwa kazi, amekimbia mbio, ameenda kufanya hiyo kazi, ameweka Mungu kando. Lakini kukitokea kanisa langu ni Jesus Glorious Power Ministry. Pastor wako anaitwa nani? Namjua kwa jina moja, hata hiyo ingine simjui. Washirika na waonanga tu.
Siwezi kama naweza kuambia najua moja, na kama namjua kuna mmoja mweupe mweupe hivi, huwa pastor anamuitanga treasurer. Nilisikia akianza na J, kama si Jael ni John. Hivyo hata tofautishi majina ya ubatizo ya kike na ya kiume, kama si Jael ni John. Huyo ni mshirika huyo. Sasa mwingine anakwambia nilipata kibarua ya kuchunga ng'ombe, so imebidi leo niende nikachunge. Hawezi kuja kwa ibada. Kukitokea shida, pasta wangu ni Titus, pasta wangu ni Munuve. Ye, watu kama hao tutawafanya nini? Tutawafanya nini? Nasikia sauti ikisema tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwaombea. Kwa nini? Bado wanapitia katika moto, wanapitishwa katika kikaango, bado wanakuwa. Ukikuta mtu ambaye ameokoka akifuta sigara, usimtukane, usimwambie ondoka, ondoka mbele yangu wewe pumbavu wewe. Yaani unavuta sigara na umeokoka. Usimtukane wala usimtolee ukali, mbembeleze kwa upole, mbembeleze kwa upole. Na ikiwa iko kwa mdomo na ameshindwa kutoa, itoe. Chukua tu hivi uitoe, uiweke hivi, moshi iende huko ukiongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Uishike uitoe. Ukikuta ako na hilo kopo, chukua hilo kopo kwanza, weka kando na umwambie njoo kidogo tuongee kizee hapa, kama ni mwanaume. Kwani hiyo basi inasema mbembelezeni kwa upole inamaanisha nini? Si ndio hiyo? Eh? Mregesheni. Yes, asante mchungaji. Mregesheni. Kwa hivyo mtoe kwa hii kijiti, mregeshe hapa pande hii kwa upole, sawa sawa. Na ikiwa anasikia sijui nini, anafunga funga macho akifungua, maana ilikuwa inamfanya aone mbali, kama bangi. Bangi inafanyanga mtu aone mbali kuliko hapa karibu. Unamtafutia kama ukienda kwa watu kama hao, weka hizi zile peremende za tropical mfukoni, weka tu hizo. Ukienda pale ukipika, ukiona ananyanya, mtupie moja kwa mdomo, mwambie kaa na hiyo kwanza na unisikize, sawa sawa. Tusiwatukane wala tuanze kuambia vitu ambavyo vitawaudhi zaidi, tunazidi kuwasukuma kwa ulimwengu wa giza. Lakini tukiwaregesha kwa upole, kukitokea shida, wewe ndio utatafutwa. Nataka ule, hata kama hujawahi kuwa pasta, atasikia akisema nataka ule pasta wa ile ile kanisa kule chini. Utakuta hapa nyinyi nyote sasa ni mapasta. Kwa sababu gani? Unajua kumregesha kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa. Na usiingie kwa tabia ati watu waanze kusema kama kanisa ni hiyo siendi. Pasta mwenyewe ana bibi watatu. Si wako mapasta wako na bibi watatu. And by the way, kama uko hapa na umeolewa, hakikisha huyo ndio bwanako. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwezekana saa hii tutaanza kuchukua kitu kinaitwa data. Tuhakikishe tuna jina lako na jina, hata kama hatuna jina la mume wako, lakini tuna namba yake ya simu. Yule anakuanga kama next of kin, ukiwa mshirika. Binti yule aliyeenda, kuna mtu aliyekuwa na namba yake ya bwanake? Hakuna. Kuna mtu aliyekuwa na namba ya mtu wake wa karibu? Hakuna. So hivyo ndivyo kanisa tunaishi. Saa hii Jefferson ana miezi ngapi hajakuja kanisa? Miezi 3. Kuna mtu ana namba ya mke wake? Hakuna. Kwa hivyo sisi tuna haja yeye peke yake, hatuna haja na watu wengine. Hivyo ndivyo kanisa tumefika, na tunasema tumpende jirani yako kama nafsi yako. Kuna siku bibi yake alikuja hapa, kuna mtu alichukua namba yake ya simu. Bibi yake alikuwa ikanyanga hapa siku moja akaabudu na sisi. Na wangapi wanakumbuka? Yeah.
Nafikiri wakati huo hatukuwa tunaandika majina ya wageni. Mlikuweko wakati akija huyo? Hamukuwa yeye. Ni kama hatukuwa tunaandika majina ya wageni wakija. Ndio nikasema kukiingia mtu hapa kama ni mgeni, chukueni jina lake na namba ya simu. Ilikuwa ni kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa huyo ndugu namba zake haziendi through, nimempigia kuanzia New Year haziendi through, na mimi naamini kwamba yuko tu Kenya. Kama angekuwa nchi nyingine pia namba ingekuwa ukipiga inakataa ama inaleta mambo fulani, lakini naamini ako wapi? Kenya. Na tuombe Mungu mahali alipo awe ako mzima. Haya, ni wangapi wanajua kwake? Kabla nataka tutubu hapa kabla hatujakula hiyo Holy Communion. Unajua watu wanaulizanga nani hajaokoka hapa, kumbe kuna shida zaidi. Kabla hatujashiriki hiyo Holy Communion hapa, ni nani anajua kwake? Thank you. Thank you. Mimi pia ninajua kwake. So mimi na mke wangu na Jali tunajua kwa Jefferson. So nataka wale hamjui kwa Jefferson sasa mtafute kwake na muweze kujua nyumba ina kifuli ama haina kufuli. Mimi nimewakaribisha kwangu, muje mjue kwangu. Kwa wale mlikuwa mwangojea niwakaribishe, nimewakaribisha. Muje mjue kwa, na wewe unikaribishe na mimi nije nijue kwako. Hapa hakuna mtu sijui kwake, isipokuwa hawa wachungaji hatujui kwao, na mwaka umeisha. Bwana Yesu asifiwe. So situtubu kwa hiyo ambao fulani akienda hatuna contact, ni basi ni basi. So ni nani ana namba ya Jefferson? Unajua uko na namba yake. Asante. Wale wote wako kwa mtandao, hiyo ni namba iko kwa mtandao, iko kwa ninio yetu ya portal yetu ya kanisa, namba zake ziko hapo kama si mbili tatu. Kwa hivyo kila mtu jaribuni kumtafuta kwa simu, ili akija kuona simu imefunguka aone namba, ama anaweza kuwa pia alipoteza namba, simu imefanyika kitu akapoteza namba zetu, sasa no mawasiliano. Lakini anapoona namba nyingi zimeingia za kurudia, atajua hapa anatafuta, si ndio? Tuonyeshe upendo, na kuanzia sasa ni vizuri tuwe na hiyo data ya tuwe na namba yako ya simu na tuwe na mtu wako tena mwingine wa karibu, in case of anything tunaweza mfikia tukajua habari. Tunaweza kuwa mtu amepatikana na shida, tunaweza pitia kwa huyo ambaye tuko na namba yake tukakufikia. Hiyo ndio tunataka zaidi, hata hatutaki mambo mengi, lakini tunataka ule upendo wetu uendelee, na namba ikapotea, tunajua tutakupata kupitia kwa namba hii. Amen. Kama kanisa ni vizuri kuwa hivyo because we are one family. Amen. Unaweza kuwa una simu nifikie, lakini unajua kwangu, utakuja kwangu. Mimi saa hii hapa sioni, sina, ni washirika wawili tu naweza kusema sijui kwao, Emmanuel na nani mwingine na pastor, hao wawili, the rest najua kwao. Hata huyu ndugu wa Mtwapa najua kwake nyumbani. Umehama ama uko pale pale? Basi ninajua kwake. So mimi niko na hiyo bidii na mimi nataka muige hiyo bidii. Amen. Na wewe nao karibishe watu kwako. Usije hapo utuambie Bwana hataki maombi, ukaribishe watu kwako. Na kama hataki maombi, basi tutaandika kwa kitabu, tulitaka kupeleka maombi kwako na Bwana hataki maombi. So that hata siku yoyote kutatokea chochote, siku hiyo sasa tunamuita wapi? Hapa kanisani, aje atubu na tuanze kumwombea hapa, si ni sawa? Maana hizo mambo yanatokea. Haya, naona tumetubu, tu prepare kwa ajili ya Holy Communion. Sawa sawa. Nataka tu kila mtu aweze kuzungumza. Just funga macho yako na umwambie Mungu kile unachotaka, kama kuna kosa lolote kwa ajili kitu ambacho hukuwajibika katika yale mambo niliyoyaongea sahihi kwa kipindi hiki tunapojitayarisha kula Holy Communion. Kuna kitu ambacho unaona kama umekosea, mwambie Mungu nisamehe ninaposhiriki kikombe hiki, ninaposhiriki mkate huu, ninaposhiriki Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Asante Mungu kwa sababu ya upendo wako, asante kwa ukuu wako na uaminifu wako. Asante Kristo uishie milele. Sina Mungu mwingine isipokuwa wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe. Bwana, tunatubu mahali popote tumekosea kwa kujua na kutokujua. Naomba msamaha wako ukatufikie, ukatuguse, ukabadilishe maisha yetu. Neno lako likatimie maishani mwetu, ya kwamba tunapokutumikia, tunapokupenda, Mungu utatuondolea magonjwa. Tunaposhiriki meza hii takatifu, ikaondoe magonjwa. Tunapokunywa kikombe hiki kama ukumbusho wa damu yako, magonjwa yakaondoke. Utakaso uendelee kuwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Basi neno linasema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akawaambia, akawapa wanafunzi, akawaambia, twaeni huu mule, ndio mwili wangu, na uwe ukumbusho siku zote, na kila wakati mkafanye hili kwa kunikumbuka. Naomba sote tukautwae mkate kwa ajili ya kula na kwa ajili ya ukumbusho wa kifo cha Kristo. Sote tukashiriki mkate. Asante Yesu. Vivyo hivyo akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, twaeni hiki kikombe munywe, iwe ukumbusho wa damu iliyomwagika msalabani. Hivyo akawapa wanafunzi kikombe kile na akawaambia wanywe baada ya kushukuru. Basi tushukuru kwa ajili ya kikombe. Baba, ni asante kwa ajili ya kikombe kilicho mbele yetu tunapokinywa, iwe ni ukumbusho wa damu yako iliyomwagika msalabani. Ulipoketi na mitume wako katika pale pale walioketi wakimega mkate na kunywa kikombe hiki, uliwaambia kila wakati wakafanya hivi na iwe ni kumbukumbu kwa ajili ya kifo chako. Asante Yesu, nasi tunafanya sawasawa na neno lako na ahadi ambalo ulitoa kwa ajili ya wateule. Kwa jina lako Yesu tunaomba na kuamini. Sote tukashiriki kikombe